Ndio maana katika kitabu cha Mhubiri anasema katika ulimwengu hakuna jipya, bali ni kwa sababu kumbukumbu zake ama hazikutunzwa ama zimesahaulika ama watu hawajali kufuatilia historia. Leo katika Injili ya Mathayo ni kitu ambacho watu wa kizazi hiki nao tunakitaka sana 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 sana. Wanamwijia kwa unafiki fulani, mwalimu, tunataka kuona ishara ili tuamini. Na watu wanatuijia, padre, hatuoni miujiza. Kweli hamuoni miujiza au hamna jicho la kuona miujiza? Tumsifu Yesu Kristo. Padre, hatuoni uponyaji unafanyika katika kanisa letu. Kanisa Katoliki uponyaji haufanyiki? Kila siku uponyaji unafanyika, kila siku. Sasa kama una ile imani ya kuguswa na uponyaji huo, unabaki nje ya wigo. Na uponyaji unaofanyika ndani ya kanisa Katoliki ni wa kipekee kabisa, hakunaga. Padre, hatuoni mapepo yanaanguka, watu wanadondoka kanisani. Yaani kwa mfano siku moja nikahubiri hapo watu wakadondoka kanisani, watu watakuwa wanafuatilia misa nitakayokuwa nasali kila siku wamejaa. Unafiki mkubwa. Anayeponya, anayetoa pepo, anayetujalia amani na baraka, hakuna mwingine, ni Yesu mwenyewe. Hawa Mafarisayo sio kwamba hawakumuona Mungu ndani ya Yesu, bali walimuona mwanadamu Yesu aliyezaliwa na Bikira Maria na kulelewa na Yosefu. Huyu kijana naye vipi? Tupe ishara. Ndo anawaambia hivi maneno haya. Yona kaa siku tatu ndani ya tumbo la nyangumi. Malkia wa Kusini alikuja toka mbali aishuhudie hekima ya Sulemani au Solomoni. Lakini hapa kuna mkuu kuliko Solomoni na hapa kuna mkuu kuliko Yona. Kama wale watu waliweza kutubu, inawezekanaje kizazi hiki? Anaanza kusema kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta miujiza. Ndo sisi tukisikia mtu fulani amefika hapa, kama ni Jumapili, yani watu tunatafutana, mbona kanisa limebaki tupu? Mmoja anakuja kunong'oneza, padre amekwenda kwa mheshimiwa. Hivi niwaulize kitu kimoja, hapa kanisani mnamfuata Father Sosi au Father Manyama? Mnamfuata Yesu. Awepo Father Sosi, awepo Father Manyama, haizalishi, au awepo padre mwingine, haizalishi. Anayefuatwa ni Yesu na mapaji yake anayotupatia. Mambo makuu matatu kila siku Yesu anatutendea, tuwe tunajua au hatujui. La kwanza ni maisha ya jumuiya, maisha ya ndoa yaliyotukuka, ambapo katika hilo tunakutana na Mungu ndani ya watu wake, jicho kwa jicho, mguso kwa mguso. Jumuiya zetu zinavyoishi vizuri, Mungu anatukuzwa kwa sababu tunaunganishwa na umoja wa pendo la Kristo. Ya pili, neno lake, neno la Mungu. Kila siku tunalisoma hapa, kila siku linasomwa hapa. Neno la Mungu linatusaidia kututakatifuza na kututia nguvu. Pale ambapo tumepotoka, linatuasa, linatuonya, linatukaripia, linatukemea, lakini zaidi ya yote kwa upendo mkubwa. Mungu hapendi mdhambi apotee, bali mdhambi arudie njia ya unyofu na kurejea ndani ya kundi na kurejea katika nyumba ya Baba. Na mfano mzuri tunaopata juu ya mwana mpotevu, lakini ni baba mwenye huruma, huruma isiyo na kikomo. Na la tatu, Inafunga, inaweka kilele. Na ndipo kila siku katika ibada ya misa anatuambia, huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu, kumbukeni majitoleo niliyojitoa msalabani, nikafa kwa ajili yenu. Nawapenda pamoja na dhambi zenu, bado nawapenda, pamoja na maanguko yenu, bado nawapenda. Unakwenda wapi? Mbona mnapotea? Ananyosha mikono pale, wanangu, njooni niwakumbatie, rudini kwangu. Katika kukutana na Yesu katika jumuiya, tunawatambua waliowahitaji, ambao anasema ni ndugu zake wadogo waliowahitaji. Tunawaona watoto yatima kwenye jumuiya zetu, tunaona wazee bibi vikongwe, tunawaona wagonjwa pengine wasio na msaada. Huko ndiko kumwabudu Mungu katika kweli. Tutakapowahudumia hao ndugu vyema na vizuri, watamwona Mungu anayetenda, watamwona Mungu anayewahurumia kupitia kwetu, ambao tunasema sisi ni waumini. Mimi ni Mkristo, mimi ni Mkatoliki, mimi ni padre, nimebatizwa, napokea sakramenti, kila siku napokea komunyo. Lakini komunyo hiyo ina tafasiri yake katika maisha hadharani. Isipokuwa na tafasiri chanya katika maisha hadharani, sio ekaristi hiyo. Ekaristi ni majitoleo kwa ajili ya wengine wapone, wanufaike. Hata wewe kama unufaiki, wanufaike wao, na katika kunufaika kwao wamuone Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo namalizia kwa kusema kwamba Yesu amekuja na kujitoa katika Ekaristi kwa mapendo makubwa na mapendo halisi, sio ya kubahatisha. Hizo ni ishara kuu tatu kila siku. Tunahitaji ishara nyingine? Tunahitaji miujiza mingine? Tunasema haya matatu yatutosha, hatutaki zaidi. Na ndipo unaona katika somo la kwanza la nabii huyu Mika, huyu anajiuliza, nitoe nini? Nimtolee mtoto wangu wa kwanza? Nifanye kitu gani ili Mungu apate kupendezwa nami? Mwenyezi kwa kinywa cha nabii anajibu kwa maneno machache sana. Bwana anataka nini kwako? Tenda haki, penda rehema, enenda kwa unyenyekevu na unyofu wa moyo mbele za Mungu. Usiwe na hila wala unafiki wowote moyoni mwako. Mungu atakupenda na kufanikisha katika shughuli zako, katika familia yako, katika cheo chako, katika nafasi yako, katika mahitaji yako, katika kuomba kwako. Tumsifu Yesu Kristo.